Ngoma ile ikapigwa darubini ile, ikapigwa darubini ikaonekana pale kuna magoli matano. Sasa hii inakuwaje hii? Wazee wakapiga darubini wakaona huyu meneja wa uwanja huyu, huyu Yanga huyu.
Kwa ngoma ilikuwa mnaenda kufa ile.
Sasa wazee ubaya ubwela alichungulia ile akasema huyu meneja huyu.
Mkono mbona unanongwa wewe?
Nanongwa vipi wakati mpira unaonekana?
Almasi kule mmepasuka nyinyi.
Sisi tumenyimwa tuta Ateba dakika 87. Wewe ushawahi kuona jana mchezo wanakosa penalti?
Ile dakika 90 zilisomaje?
Wanakosa penalti kina Aziz Ki huko kina Pacome sio kina nani, sio Jean Charles Ahoua. Na mshangaa naye jana mdogo wangu naye alikaa tena anakitikulia, lakini watu hawajamfuatilia wala nini. Watu wamediali. Kwa sababu amediali akisema na sisi tuko nyuma. Mechi inafia hapa hapa. Hapa hapa mechi inakufa. Kwa sababu mechi yenyewe hii mechi yule sasa itakutia ugumu yule meneja wa uwanja, meneja wa uwanja si Yanga yule.
Mkono tarehe 20 mnaenda kucheza sasa. Mnaenda kukutana na Stella katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa nusu fainali mnaanzia nyumbani. Kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba ni faida kiasi gani na namna ambavyo mnavyokitazama kikosi chenu kuelekea katika mchezo huo? Mchezo uliopita nguvu moja tuliweza kuiona wazee wa Simba, wachezaji, lakini pia viongozi mbalimbali wa dini waliweza kuungana na kuhakikisha Simba inatinga katika hatua ya nusu fainali. Safari hii mpo katika hatua kubwa na hatua muhimu.
Kwanza hiyo mechi imeisha. Chini ya ubaya ubwela haachi mtu. Wewe ushaona chini ya ubaya ubwela anaacha mtu? Ubaya ubwela si hatuachi mtu mwaka huu. Si yoyote atakayekuja mbele lazima tumvishe sanda. Sisi yoyote atakayekuja mbele lazima tumvishe sanda. Alafu sasa hiyo mechi tukipita finali taifa, yani mechi ya mwisho tumalizia taifa, kombe liko pale. Sisi mechi yetu ngumu ilikuwa hii ya Waarabu.
Kitu gani kinakupa matumaini kwamba mechi yenu ya nusu fainali itakuwa ni nyepesi kiasi hicho?
Nina timu bora. Pimpin Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue, Yusuf Kagoma namba 6 bora kwa sasa. Namba 7 Elie Mpanzu, 8 Fabrice Ngoma, 9 Steven Mukwala Dese, steka leko kuliko goli. 10 Jean Charles Ahoua, 11 Kibu Dennis. Kwa hiyo Yanga akitaka kuchukua ubingwa aje wakabe hao. Asete je ujanga ujinga hapa. Yaani Yanga akitaka ubingwa na nini aje wakabe hao. Na hizo forward hakuna timu yoyote Afrika Mashariki ambayo anaweza kuwakaba hao. Yaani Western Stellenbosch mkabe Mpanzu. Wale Stellenbosch Afrika Kusini wamkabe Mpanzu au wamkabe Kibu. Wameshindwa Waarabu.
Wamemtoa Zamalek lakini.
Zamalek nani? Zamalek yenyewe kamkimbia Simba bwana. Kwani Zamalek sasa Simba 2005 makapokea akapotea hadi leo. Yule kajua kabisa mimi nikitolewa tena na Simba napotea tena miaka 22 ijayo. Na maana bora tu niishi hapa hapa ili mwakani niwepo. Kwa sababu Zamalek yule katolewa na Simba 2003 alirudi.
Kwa Zamalek ikamkimbia Simba.
Kamkimbia mnyama mchezo wewe, wana maziara mnyama. Mnyama sio masiara daisha. Mnyama na balaa. Alafu sasa mnyama sisi ukiangalia timu yetu unaona kama vile haichezi. Lakini hakuna mechi ambayo haijacheza haijafunga goli. Hamna mechi. Yaani kuanzia pre-season South Misri.
Si mlipasuka lakini kule.
Na nani? Wakati tumenyimwa tuta Ateba kule, tumenyimwa wapi? Sisi tumenyimwa tuta kule.
Lakini matokeo si ndani ya dakika 90 mkono.
Yaani wanatuibia, wanatudhulumu kama si Yanga jinsi alivyotudhulumu taifa na Kayoko bwana.
Mkono mbona unanongwa wewe?
Nanongwa vipi wakati mpira unaonekana?
Almasi kule mmepasuka nyinyi.
Sisi tumenyimwa tuta Ateba dakika 87. 87 si 70. Tumenyimwa tuta. Angefunika ile moja moja.
Kama angekosa
Wewe ushaona Jean Charles Ahoua anakosa penalti? Wewe ushawahi kuona Jean Charles Ahoua anakosa penalti?
ile dakika 90 zilisomaje?
Wanakosa penalti kina Aziz Ki huko kina Pacome sio kina nani, sio Jean Charles Ahoua. 2-2. Wakatufunga.
Simba bila penati
Wakaja hapa akasema oh, ngoja tunafikia Mbweni, sio na nini, Yanga wale wakawapokea na nini, lakini dakika mwisho vichwa chini. Kwanza zile penalti zile hata Peter Schmeichel zile adaki. Wewe niambie penalti gani mbovu? Wewe kuna penalti gani pale mbovu? Wewe kuna mchezaji wa Yanga ashakupiga penalti kama zile bwana wewe.
ziliingia.
Wewe unafahamu sana zile penalti nini?
Mkono unatamba.
Hamna mchezaji ambao wa nchi hii wote wa vilabu vyote hivi ameweza kupiga zile penalti.
Ndani ya dakika 90 moyo ulikuwa juu juu, lakini
Huyo sio Simba. Wewe uko hivyo huyo kama vile Hans Rafael.
semaji alilia.
Ile sio sikuteka tu advantage ya mitandao. Wewe si umeona kauza? Ndo clip inayotembea sasa hivi.
Hawaamini macho yao.
Wewe unavaa masiala nini? Na mshangana jana mdogo wangu naye alikaa tena anakitikulia, lakini watu hawajamfuatilia wala nini. Watu wamediali. Kwa sababu amediali akisema na sisi tuko nyuma. Yani kama maji vile. Yani amediali sawa sawa na maji. Hujakoga utakunywa, hujakunywa utanawa. Hujanawa utaenda kutia uzu msikitini. Ndio sawa na amediali. Kwa hiyo sisi yani hatuna shida chini, yani chini ya ubaya ubwela. Sisi bwana hatuna shida. Kwanza mimi kwanza nawapongeza sana hawa jamaa 11,000. Hawa jamaa sasa kama vile na Israeli mtoa roho. Yani wewe usifanye mazana na ubaya ubwela.
Mkono jana tuliweza kumuona Azim Dewji akitekeleza ahadi yake ambayo aliweza kuitoa kwa kuwapatia tunaweza kusema kitita baadhi ya wachezaji wa Simba ambao waliweza kufanya vizuri na zile bonasi ambazo ziliweza kutolewa. Hii inaashiria nini ndani ya klabu yenu?
Morali na kuongeza hali ya upambanaji. Alafu yule si tajiri. Kwanza tajiri ya pingu. Duniani unaheshimu tu yani vitu vitatu ukitoa tu wazazi. Unaheshimu serikali, unamheshimu tajiri. Na unaheshimu media. Sasa yule tajiri, sasa tajiri anapingwa. Wewe unasikia wapi tajiri anapingwa? Mtoto anampinga tajiri huyo akili yani. Sasa utakaa utampinga Azim Dewji. Azim Dewji tajiri yule ana hela. Kwa unafikiri Azim Dewji utamcha na GSM? Yule tajiri. Yaani yule ukimtoa moa anafuata yule Azim Dewji.
Kwani GSM ana hela?
Ana hela bwana, ana hela bwana wewe, ana hela misimu ile kudhamini Yanga tu ana hela bwana wewe. Hela itolewa.
Ila misimu hiyo hiyo miwili ya Yanga imewachachafya.
Imetuchafa yapi bwana sisi wana rushwa zilikuwa nyingi bwana wewe. Mpaka Kenenonga sisi tunafukuza bwana. Wewe vipi? Haja tufunge sasa hivi chini ya Mpanzu. Mpanzu si yule pale yule. Winga Mpanzu, winga Kibu. Namba 10 Jani Chazi Ua. 9 striker refu kuliko goli, anaruka tu wa. Waje.
Mukwala na Ateba unaenda na
Mechi ya ugenini Ateba. Mechi ya nyumbani Mukwala. Sababu Ateba sana kaa na mpira. Kwa hiyo kwa sababu hawa wachezaji wengi wa Afrika Magharibi hawa South Africa hawana nguvu. Kwa hiyo tunaonyesha pale Ateba pale. Lina kilo 800. Kija tunapewa konga yule kule yule. Tukija huku tunafanya finishing. Step striker refu kuliko goli.
wa.
Wa. Yaani sisi hatuna habari. Yaani wewe ukitaka pointi 3 mwaka huu njoo wadhuia watu. Sisi yani hatuongei sisi na mwandishi, hatuongei sisi na mchambuzi, sisi na nani, hatutaki watu hao.
Unamwona Simba akishinda ngapi nyumbani?
Mechi ipi?
Na Stella Abidjan.
Mechi inafia hapa hapa. Hapa hapa mechi inakufa. Kwa sababu mechi yenyewe hii mechi yule sasa itakutia ugumu yule meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja si Yanga yule. Meneja wa uwanja yule. Yule meneja yule hafai sana yule. Lakini oda pale ikatoka saa 8, ikatoka saa 8 ile Jumaa ngapi? Tumecheza Jumatano. Jumanne ndio ikatoka oda yule. Kutoka serikalini juu kwa kaambiwa tupishe kwanza kidogo hapo. Ubaya ubwela wafanya kazi yao. Wewe usimuona wazee wa Sanda walienda pale Jumanne. Walienda pale akasema huyu hapa ndo, kwa sababu ile ngoma ile ikapigwa darubini ile, ikapigwa darubini ikaonekana pale kuna magoli 5. Sasa hii inakuwaje hii? Wazee wakapiga darubini wakaona huyu meneja wa uwanja huyu, huyu Yanga huyu.
Kwa ngoma ilikuwa mnaenda kufa ile.
Sasa wazee ubaya ubwela alichungulia ile akasema huyu meneja huyu.
Ndio maana chumvi za mawe zilikuwa nyingi.
Kwa hiyo meneja yule akakataa kutoka. Tukasema usinitanie, tukavuta simu kwa mama. Mama yeye unasemaje? Goli la mama milioni 10. Na nchi yetu sasa hivi au sio bwana imepanda kwenye soko. Vipi mama, tufungwe kwa sababu ya meneja au meneja aondoke sisi tushinde? Mama akasema wewe meneja njoo wewe mtoka hapo, utarudi Simba akishamaliza kucheza. Na pale
Mna nusu finali kumbukeni.
na yule meneja wa uwanja akaambiwa hapo hakuna kukanyaga mpaka Simba atakapofika finali. Yaani mpaka achukue ndoo ndio yule meneja anaenda pale. Yaani tarehe 20 pale. Yaani kuanzia ile mechi pale hayupo. Mpaka mechi zote sisi tukamilishe za robo finali na nusu finali na finali. Kwa sababu mechi ya mwisho ya finali tunacheza hapa. Tunaanza tutakayekutana naye alafu tunamalizia pale, kombe liko pale. Ubaya ubwela huo walichungulia ile mechi ile. Ile mechi ukiangalia ile mechi ile mpaka Jumanne saa 8 mechi ilikuwa imekufa ile mechi ilikuwa imeisha ile. Lakini ngoma ikaja kivuli. Mimi mwenyewe nilikiona kile. Vipi? Mmeelewa kuja kuangalia ubaya ubwela. Meneja wa uwanja.
Mwanga uliwamulikia
Wewe unafanya masiara na Yanga. Yanga wana roho mbaya wale, hakuna watu wenye roho mbaya kama wale. Unaona
Paka Jumanne ngoma ilikuwa nzito.
ile mechi ile, umeona ile mechi ile ilivyokwenda ile. Mienda kufika Jumanne saa 10 mechi imebadilika ile. Mechi imebadilika kufika saa 10. Watu wazee wakachungulia shida nini? Akasema huyu meneja wa uwanja huyu. Umeelewa sio? Watu wakaenda kumchomoa pale. Umeelewa sio vizuri?
Mapoza alikuwa mengi.
Kumchomoa pale. Umeelewa sio vizuri? Watu wakasema haiwezekani. Wakawa wanachezesha game katika uwanja wa Taifa. Unajua sasa ndio mambo yetu yapo. Wana yani vuta nikuvute.
Sayansi hiyo.
Sayansi nikadondoka pale. Mzee wa Makalama. Nikasema hapa shughuli imeisha hii. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo chini ya ubaya ubwela si hatumwachi mtu salama. Yaani kama sasa na Israeli mtoa roho. Yaani wewe unapozungumzia ubaya ubwela sio masiara.
Kwa hii nusu finali tunaanza kuitazamia muda gani?
Nusu finali tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 11 leo.
Tarehe 11. Tunacheza tarehe 20.
Tarehe 20.
Tarehe 20.
Tuje lini hapa?
Njoo tarehe 18 nitakupa majibu.
Nije tarehe 18.
Njoo tarehe 18 nitakupa majibu aliyokuwa saini, na mimi mwenyewe mechi nitailalia. Lazima nilalie. Sasa wewe kwa nini usilalie mechi yangu, timu yangu?
Unailaliaje sasa?
Kila mtu shehe Mungu amempa vitu vyake ambavyo anavyovijua. Wewe hapo unaweza ukawa na hela lakini usiwe na makalama. Unaweza ukawa askari lakini Mungu asikupe makalama. Kwa hiyo mimi mwenyewe najijua nipoje. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikilalia kitu nakijua tunashinda mechi hatushindi. Na kama hatushindi nitamtafuta Ahmed Ally.
Nitamwambia, nitamtumia hata kwenye DM yake. Kama kuna mtu anasumbua naambia hapo mwekeni pembeni. Tushinde mechi. Si hatuna masiala mwaka huu. Yaani mwenye shoka, mwenye jembe, mwenye nyundo, mwenye kalamu, mwenye chochote kile. Tufanye nguvu moja Simba ichukue ndoo. Alafu tukishachukua ndoo sasa ndio tunatamba vizuri sasa, kwa sababu sasa Yanga hapo akipiga piga kelele, ambia wewe nini bana, sisi tuongea na wewe bwana, hujachukua kombe la Afrika bwana. Wewe tunaongea nawe nitaongea nini?
Mnasubiria tambo hapo.
Nasubiria tambo. Kwa hiyo mechi mwenyewe nitailalia tarehe 19.
Tarehe 19.
Wewe njoo tarehe 18. Tarehe 18 mimi nitaanzia tarehe 17 kuilalia, tarehe 18 nailalia, tarehe 19 nailalia. Alafu nitakupa majibu.
Lakini Mkono, kabla ya kumaliza, shabiki mwenzenu wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mchome Mapovu, amesema amefanikiwa kufuzu, lakini katika upigaji wa penalty kwa mujibu wake yeye anaona kama Musa Kamara alikuwa anawahi kutokea sana zile penalty.
Mchome naye sijagi au te majagi bwana, mimi siongeagi na majagi bwana. Mchome jagi. Mchome jagi au kama una jina lingine unaweza kumuita mjusi wa nyumba. Atishi na wala ang'ati. Sasa mchome mtu. Wewe unakuja mimi unazamia habari za mchome. Mchome jagi, hamna kitu kichwani. Wewe kila kitu unataka unachokifanya wewe kibaya tu. Sasa wewe binadamu gani? Shetani wenyewe sometime alimlaumu nani leo, alimlaumu nani huyu? Ibilisi akamwambia, wewe bwana mimi mwenyewe kwa kweli nimefanya sana uhuni, lakini wewe umenizidi kwa sababu wewe umejifanisha na Mungu. Sasa wewe binadamu gani? Unaweza kuona unachokifanya wewe kibaya tu, kibaya tu, kibaya. Lile jagi kichwani hamna kitu. Kwanza yule anatumika. Ili nena madhumuni kushusha brand ya Simba. Sasa yule sasa hivi kakutana na ubaya ubwela chini 11,000. Kwa hiyo yule kwanza akitaka afanikiwe ubaya ubwela uondoke. Sasa wataondoka sasa hivi wanavyofikiria na kata nataka kurudisha Simba katika makali yao. Yule pale atakwenda mwisho wa siku atapoa, kwa sababu sisi tukishachukua ndoo ya ligi kuu Tanzania bara, tukichukua ubingwa wetu wa kafu, sasa Mchome ataongea kitu gani?
Kumbe ubingwa bado upo kwa Simba.
Wa ligi kuu? Sasa wewe si Yanga lazima aje amkabe Mpanzu. Njia pekee ya Yanga kuchukua ubingwa lazima aje amkabe Mpanzu.
Maana ukiwasikiliza watani zenu wanatamba hivi sasa, wanakwambia wameshachoka kuchukua ubingwa na safari hii wa kwao.
Nani alochoka?
Young Africans
Alo, hayo maneno tu bwana wewe. Hayo maneno tu, hayo maneno kama hayo maneno kama vile maneno ya kanga.
wanasema kila msimu wanachukua wao bwana.
Maneno ya kanga unajua? Maneno ya kanga unajua?
Si mafumbo?
Mafumbo ndio wale pale. Hawana jipya. Kwanza hivi hawana ladha. Yanga sasa hivi atakushawishi kitu gani wewe Yanga? Wanatumia nguvu tu, wanatumia nguvu kubwa tu. Wewe Yanga watakushawishi na nini? Makundi wametoka. Tena afu kibaya zaidi sasa katika kundi lao hakuna hata mmoja aliyofuzu. Katika kundi lao waliopangwa wale, katika kundi lao lile makundi lile, nani kafuzu nusu finali? Wote wamefeli, failures. D, yani kama shuleni, shule ya sekondari kule unaambiwa umepata D ya 28. Si D ya ngapi kevi ile shuleni kufeli ile? D ya 35. D 32, ndio Yanga wamefeli yote makundi yao yale. Sasa mimi nitaongea na nini? Mimi nikae naongea nao nini? Kwenye kundi lao watu wanne kuanzia Yanga, MC Alger, si ndio? TP Mazembe, Al Hilal. Wote wamefeli, failures. Sasa mimi nitaongea nao. Wale D ya 32 hata walimu hawapati.
Do.
Sasa mimi nitaongea nao nini?
Kwa watu wa nusu finali mnaongea na watu wa gani?
Kwanza unapoongelea Simba unaongelea timu namba 4 barani Afrika, ina pointi 43 za CAF. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mshindani wangu sasa hivi Mamelodi, National Ahly, Express.
Ndio mnazungumza nao.
Sio Yanga. Yanga ataongea naye nini bwana wewe? Yanga failures D ya 32. Walimu wenyewe, walimu polisi hapati. Kwa sababu walimu wenyewe sasa wanatakiwa diploma, masters.
Warudi VETA.
Sio VETA kabisa. Yaani warudi wakalime tu shamba huko. Warudi VETA wakafanya nini? Waende wakalime. Kwa sababu waende wakalime. Warudi VETA kufuate nini?
Ujuzi.
Ujuzi wapi? Wale kamata wote weka ndani wadhurulaji tu wale.
Shukrani sana Mkono.
Karibu sana dadangu Aisha, tuko pamoja. Karibu sana.